Karibu sana mwendelezo wa simulizi yetu sehemu ya tatu. Simulizi inaitwa Siri ya Nyumba ya Mafanikio. Msimuliaji wako ni mimi Fidia Tinga. Kama unanisikiliza asante, lakini pia simulizi hii unaweza ukaipata kupitia YouTube ukiandika Fidia Tinga. Kama uliikosa sehemu ya kwanza na ya pili, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Fidia Tinga, utaipata sehemu ya kwanza na ya pili, na hii ni sehemu ya tatu. Simulizi inaitwa Siri ya Nyumba ya Mafanikio. Tuliishia pale ambapo Rehema alibaki akijiuliza kwamba anatoboa vipi, anatoboa vipi, anatoboa vipi, anafikia vipi, anamweleza nini mumewe. Ameshaujua ukweli, ameshajua kwamba mume wake anapata mali kwa nguvu za giza. Anafanyeje sasa? Je, amwambie mumewe asimwambie? Hapo ndipo tuliishia. Tunaendelea. Wakati Rehema amekuwa na maswali mengi ya kujiuliza bila majibu, akiwa na wakati mgumu sana, haelewi nini afanye. Baadaye siku zilipozidi kwenda, mumewe John alianza kugundua mabadiliko. Alipoanza kugundua mabadiliko, alimuuliza mkewe, Rehema, kuna nini? Nini kinaendelea? Rehema yeye alinyamaza kimya, hakujibu chochote. Siku moja ikiwa ni majira ya usiku, kile chumba kilichokuwa kimefungwa ambacho kilikuwaga hakijawahi kufunguliwa na Rehema alikuwa hajawahi kuona kikifunguliwa. Bwana we, siku moja sikikafunguka chenyewe. Mba, chumba kinafunguka chenyewe. Rehema alisikia sauti ikiita jina lake. Yuko ndani chumbani, anasikia ndani ya nyumba yao katika kale kwenye ile kona ya nyumba ambayo kimejengwa hicho chumba ambacho huwa hakifunguliwi, kimefunguka mlango chenyewe chumba hicho. Wakati kilikuwa kina bonge moja la kufuli, kufuli kubwa vibaya mno. Rehema akasikia jina lake linaitwa, Rehema, njoo. Ikabidi Rehema anyanyuke kutoka chumbani, akaanza kutoka taratibu akikaribia mlango. Baada ya kufika pale katika ule mlango ambao ulikuwa umefungwa haujawahi kufunguliwa, aliona vitu vilivyomtetemesha. Aliona vyombo vya ajabu ambavyo hajawahi kuviona. Aliona michoro na alama zisizoeleweka. Yaani alikuwa anaangalia mpaka mwili unatetemeka. Humo ndani kuna makolokolo ya ajabu hajawahi kuona. Kuna michoro na alama ambazo hajawahi kuona. Pia akaona sanduku lililotoa mwanga wa kutisha. Ule mwanga ukampiga Rehema. Na ghafla, wakati Rehema yuko akistaajabu pale, mumewe John akatokea nyuma yake. Akamwambia, we mwanamke, nilikuambia nini? Si nilikwambia hiki chumba haitakiwi kabisa kuingia? Na nilikwambia hutakiwi kuangalia, na nilikwambia usiingie hapa. Umetafuta nini na umefuata nini kwenye chumba hiki? John alifoka kupita kawaida. Rehema toka amekuwa ni mke wa John hakuwahi kusikia sauti ya ukali kwa mumewe kama hii siku. Alifoka vibaya mno na sauti yake haikuwa ya kawaida. Wakati amefoka sana, amefoka kweli kweli, Rehema hapo anatetemeka tu, mume wake anafoka. Wakati Rehema anatetemeka, mume wake sasa akajua hapa tayari nimeshajulikana, nafanyeje? Akaanza kumueleza mkewe, licha ya kwamba bado alikuwa anaongea katika hali ya ukali. Haya, sawa, umeshajua sasa, umeshagundua. Ni kweli haya mafanikio yangu sio ya kawaida. Nilifanya makubaliano ili nitoke kwenye umaskini. Nilichoka kuwa maskini mimi. Nilichoka kuwa maskini Rehema. Kuna makubaliano ambayo nikaingia, kuna maagano ambayo niliingia. Rehema akibaki hapo analia kwelikweli. Rehema wakati anaendelea kulia pia akamuuliza, John mume wangu, kwa nini hukuniambia? Kwa nini ungeniweka wazi basi? Kwa sababu nilipokuuliza kuhusu hiki chumba hukutaka kusema chochote na ukaniambia haitakiwi nije kufungua. Haitakiwi nije kufungua hata siku moja. Leo hii unaniambia wewe mali zako hizi ni kweli kuna maagano uliingia. Kwa nini hukuniweka wazi? Kwa nini hukuniambia?
John alimjibu akamwambia, Rehema, nisingeweza kukuambia kirahisi, kwa sababu ningekuambia usingekubali nikuoe. Ningekuweka tu wazi kwamba mali zangu nimezipata kwa njia ya ushirikina, usingekubali nikuoe. Kitu ambacho naamini huenda asilimia kubwa ya wanawake ambao mnasikiliza sasa hivi simulizi hii, sidhani kama ungekuwa ni wewe mwanaume ambaye mmekutana, mmependana, anataka kuoe, ukawa unafurahia mafanikio yake, alafu kabla hamjafunga ndoa akakwambia, sasa mimi nakuambia ukweli kabisa, mali zangu mimi zina maagano ya nguvu za giza. Kwa hiyo usione tu na mafanikio, harusi yetu kweli itakuwa kubwa ambayo haitakuwa na mfano, lakini unatakiwa ujue hili, mali zangu zina agano la nguvu za giza. Wewe mwanamke unanisikiliza, ungekubali? Sema tu ukweli, ungekubali kuolewa na huyo mwanaume? Hata kama wanasema wanawake wa kizazi cha sasa, sasampa imetangulizwa mbele, pesa mbele, money talk, pesa ndo inaongea. Bila pesa mwanaume unaweza ukaishia kuwaita watoto wazuri shemeji, shem, shemu fresh shem. Wewe mwanamke unanisikiliza, ungekubali mwanaume ambaye anataka kuoa anakuweka wazi, anakuambia mali zangu nimezipata kwa agano la nguvu za giza, zinataka kafara, ama kila nitakayekuwa naye kwenye maisha yangu, kama ni mwanamke lazima atakaa miaka kadhaa atakufa, au yeyote atakayeishi ndani ya nyumba yangu ataishi kwa miaka kadhaa, ataanza kupitia mateso. Nipigie simu wewe mwanamke unayenisikiliza. Pesa inaongea, utakubaliana na yote kwa sababu unachotaka wewe mwanaume awe na pesa, au hautakuwa tayari? 0744 13 95 43. Naomba hapa nizungumze na wanawake. 0744 13 95 43. Kwenye line, hello. Karibu sana, unaitwa nani na uko wapi?
Soweto.
Nani?
Naitwa Mama Haji, nakaa Soweto.
Karibu mama yangu kutokea Soweto hapo.
Kaka, sisi wanawake ukinyosha maelezo ya ukweli huwaga hatukubali.
Huwa hamkubali.
Hatukubali mwanaume maskini. Haya yanatukuta tukafiage mbele huko huko.
Kwa hiyo endapo akikueleza ukweli kabla ya ndoa, utakubali kuingia kwenye ndoa na yeye wakati ameshakueleza kwamba mali zake ni za namna hiyo?
Hapo sitakubali.
Hautakubali. Yaani kiufupi unamaanisha mnapenda kudanganywa, lakini mkiambiwa ukweli pia ni utata.
Kaka, mtu maskini mimi sikukubali, ndio maana yake tulivyo si wanawake.
Pesa sasampa.
Tunapenda hela baba. Kwanza kama una mwelekeo utakukadiria na ukadiria.
Unaangalia, unampandisha, unamshusha, unasema ana nini huyu mimi? Atakuja kunilaza njaa siku moja.
Wallahi atakuja kufikiria kwanza sema kama kibaka tu wewe.
Kibaka tu huyu, hebu ngoja alale mbele huko akapate maskini mwenzie.
Na kuwekea na namba bize.
Natia na bloku kabisa. Wanawake shikamoo. Haya bana, sawa, asante kutokea Soweto. Tumsikilize mwingine kwenye 0744139543 kwenye line. Hello. Huyu hajawa tayari, tumsikilize mwingine kwenye line. Hello.
Hello.
Karibu, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Losta kutoka Songwe Viwandani.
Karibu kutokea Songwe Viwandani.
Asante. Mimi kwa mtazamo wangu, mwanaume kwa mfano kama ana hela hizo za
Aya, umeweka sauti ya redio kubwa sana. Tumsikilize mwingine kwenye line. Hello.
Halo.
Karibu. Mungu wangu, mtaniua masikio mimi jamani. Nimpokee mwingine. Ukipiga simu punguza sauti ya redio, hilo zingatia tafadhali. Kwenye line huyu hapa mwingine. Halo. Karibu. Ukipiga simu punguza sauti ya redio. Kwenye line, hello. Hello, kwenye line. Unaitwa nani, uko wapi? Karibu.
Kwa mtazamo wangu Hapo.
Yaani wewe mwanaume kumpa mwanamke moja kwa moja kusema sijui eti ana mali za kishirikina sijui kwa mwanamke, yaani kwa haraka haraka kama yaani kama amempa, yaani kama anajali sana pesa hawezi kuamini.
Haya, huyu simsikii vizuri jamani, atanisamee. Sijui yupo kwenye chumba kina mwangwi, kwa hiyo yeye simsikii, nasikia tu mwangwi unaojirudia. Hatari sana. Haya ndiyo mambo katika dunia. Dunia ina mambo. Ukisikia dunia ina mambo, dunia ina mambo kweli kweli. Kama una dakika unaweza ukatuma meseji. Nipokee simu ya mwisho kwenye line ya la.
Hello.
Naam, karibu. Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Fortunice Kamtedu, nipo Gombe Uyole.
Karibu kutokea Gombe.
Kiukweli kaka Fidia, si wanawake tunapenda sana wanaume wenye pesa.
Ehe, haya sasa ndo umeambiwa ukweli, pesa ni za maagano ya nguvu za giza.
Yaani hapo kaka ukiwaambia huwezi kukubali na utakataa kabisa, hata namba yake unaweza ukamweka bize.
Unamblock?
Ndio, na block kabisa.
Haya bana, sawa. Asante sana kutokea Gombe hapo.
Haya kaka.
Haya, 0744139543. Naitwa Fidia Tinga. Asante wewe ambao unaendelea kusikiliza simulizi inaitwa Siri ya Nyumba ya Mafanikio. John ameshaumbuka, ukweli umejulikana, mali zile ni za ushirikina na kile chumba kimejifungua chenyewe. Sauti imetoka ndani imemuita Rehema ambaye ni mke wa John. Ameenda ameshuhudia maajabu katika ile nyumba, amebaki akiwa anashangaa, na mumewe anatokea nyuma yake anamfokea kweli kweli, anamfokea vibaya mno. Imekuwaje? Nani aliyekuambia uje kwenye hiki chumba? Nilikukataza. Lakini baadaye mumewe kakili ukweli na akamwambia ukweli, mali zile yeye ni za ushirikina na kuna agano ambalo aliingia ili aweze kupata zile mali. Sehemu ya tatu ya simulizi yetu ni hiyo na tunaendelea nayo. Asante wewe ambao unasikiliza redio yako. Mimi naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga. Ni vizuri pia tukisikiliza wadhamini wetu Ndiyo Supermarket ambao pia tuko nao na wanatushika mkono na tutaendelea kuwa pamoja nao. Wao ndio wanaodhamini kipindi hiki, hata unasikia mastori haya. Tuwasikilize habari gani nzuri wanayo kutoka pale Ndiyo Supermarket. Nitarudi kiendelea pia na nikisoma ujumbe wako.
Karibu Ndiyo Supermarket, mahali pa kupata mahitaji yote muhimu ya nyumbani kwa urahisi na amani ya moyo. Tunapatikana pembeni mwa barabara kuu, Forest Magorofani, Mbeya. Tuna eneo kubwa la maegesho, ulinzi ni wa uhakika, mazingira safi na salama. Ndani ya Ndiyo Supermarket utapata bidhaa bora na halisi na mahitaji yote ya familia yako. Utapata huduma rafiki kutoka kwa wafanyakazi wetu. Lipa kwa urahisi, ikiwa ni fedha taslim, kadi au malipo ya simu, haraka na rahisi. Na sasa furahia Ndiyo Delivery. Fanya manunuzi yako, sisi tukuletee hadi ulipo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0774 33 22 46. Agiza leo uletewe leo.
Mastori na Fidia Tinga, mwana wa Tinga.
Fidia Tinga huyu mwana wa Tinga mwe.
Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kusogeza meseji yako. Kuna meseji za watu wengi hapa, nikimbizane nazo kwa haraka, meseji chache.
Kupitia 0744139543 anasema haya sawa. Anasema mimi hapo kaka wangenipiga mpaka waniue nisingekubali. Anaitwa Bella kutokea ACS. Huyu anasema mimi siwezi kukubali jamani. Harriet kutokea ACS. Anaitwa Loveness anasema anakubali. Loveness yeye anakubali. Mwamba kamchana ukweli anakubali. Kaka anasema nakubali sana na hii simulizi yako nzuri, ila dada zetu wa sasa wanatamaa sana na kila siku anasema yanatokea hayo na hawakomi hata. Pia anasema hapo kakaangu mimi akiniambia ukweli tunaachana hapo hapo, ila sisi wanawake Mungu atusaidie jamani, tusaidie sana. Anaitwa Yusa kutokea Igoya Umalila. Huyu anasema mimi kwa kweli nisingekubali kama mali zake amepata kwa njia nyingine, ni bora niolewe na mtu ambaye hana hela hata kama anafanya vibarua. Anaitwa Mary Monko kutokea Iwambi. Pia anasema mimi kwa kweli nisingekubali kama mali zake amepata kwa njia nyingine, ni bora ni haya. Imejirudia. Ukituma meseji mara moja inatosha ili na wengine pia meseji zao zisomwe. Anasema mimi hapo nimependa John alivyomueleza ukweli hapo, kinachofuata waokoke tu. Yeye anaitwa Adelina kutokea Nzovwe. Lakini pia anasema kiukweli wanawake pesa mbele, lakini akiambiwa ukweli wa mali zake bora niache kuliko mateso ninayokutana nayo humo ndani. Anaitwa Agnes kutokea Swaya. Huyu anaitwa Ahmo kutokea Mbeya Itezi Mashariki, anasema sisi wanawake tunapenda sana pesa kuliko kuzitafuta hizo pesa. Lakini huyu anasema kaka, mimi sijasikia simulizi, nilikuwa kanisani. Pole, hongera kwa ibada. Lakini pia huyu anasema siwezi kukubali kuwa na mwanaume mwenye pesa za maagano. Hapo unakuwa unatafuta kufa au kuharibu familia yako. Priska kutokea Ilemi. Huyu anasema yani mimi akiniambia ukweli nafuta namba yake, bora nife maskini. Priska niko Tunduma, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali vitani. Kaka Patanish ameandika hivyo. Huyu anasema anaitwa Miete kutokea Mamba F, anasema kiukweli hiyo dawa inawahusu watoto wa kike wa karne hii, maana wamezidi kwa tamaa ya pesa. Lakini pia huyu anasema sisi wanawake wa sasa tuna tamaa sana, hajasema ni nani. Pia anasema sikubali. Rehema Danieli kutokea Simambwe. Anaitwa Amo anasema kutoka Itezi, anasema hii simulizi ni nzuri ila mimi siwezi kukubali. Huyu anasema mimi hapo kaka yangu nisingekubali, tungeachana hapo hapo. Anaitwa Kauthari yuko Teku pale. Groli kutokea Uyole anasema ningekuwa mimi nisingekubali, akiniambia hivyo ningemwambia subiri nifikirie, alafu nikirudi nyumbani ningevunja laini, ningehama na mji kabisa asinione. Meseji tatu za mwisho kwa sasa. Anasema mimi nisingekubali, bora niolewe na maskini. Naitwa Jessica kutokea Iunga. Huyu anasema mimi nisingekubali, bora kuishi maisha ya shida kuliko mali za giza, by Mama Naila. Na meseji ya mwisho kwa muda huu anaitwa Maria Mrongos, anasema mimi hapo nisingekubali, ni bora niwe masikini. Wewe unaendelea kuniandikia meseji yako kwenye 0744139543, Mungu akubariki sana. Nikukumbushe pia kuhusiana na ibada kubwa na kongamano kubwa Ijumaa ya wiki hii, madhabahu ya Rising Together Gombe Kusini, kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Joshua. Kuna kongamano la shukrani ambalo unatakiwa kwenda na mahitaji manne ambayo unahitaji Mungu akutendee. Unahitaji Mungu akutendee nini kwenye maisha yako? Je, maisha yako yamegubikwa na majonzi, yamegubikwa na kilio, yamegubikwa na kutokuwa na amani? Maisha yako yamegubikwa na hasara, madeni, ndoa haina amani, magonjwa yamekuandama. Andika meseji yako ukimweleza mtumishi unataka kuombee katika jambo gani. Nitataja namba ya Kuhani Joshua hapa, lakini unaweza pia ukampigia simu moja kwa moja. Namba ya Kuhani Joshua ni 0760 82 36 35. Andika hii namba, ni namba ya mtumishi wa Mungu Kuhani Joshua kutokea hapa Mbeya, maeneo ya Gombe Kusini. Namba ni 0760 82 36 35. Chukua hii namba, lolote linakukabili ambalo unahitaji Mungu akutendee, andika meseji au piga moja kwa moja kwa mtumishi. Na Ijumaa ya wiki hii fika kwenye kongamano Rising Together Gombe Kusini. Namba ya mtumishi ni 0760823635. Namba ya mtumishi ni 0760823635. 0760823635. Naitwa Fidia Tinga. Katika sehemu hii ya tatu mambo yalikuwa ni mambo kwelikweli. Rehema ameujua ukweli na amethibitishiwa na mwanaume mwenyewe. Rehema, unajua alikuwa katika hali gani? Alikuwa katika wakati mgumu sana. Najua natamani kufahamu Rehema alichukua maamuzi gani. Rehema alichokifanya baada ya kuujua ukweli na amethibitishiwa kabisa na mumewe, alikimbilia kwa mchungaji. Alienda kwa yule mchungaji ambaye mara ya kwanza alimwambia Rehema uhalisia. Alimwambia mali za mumeo zimepatikana kwa maagano ya nguvu za giza. Akamweleza vitu vingi sana. Kwa hiyo baada pia ya Rehema kuthibitishiwa na mumewe, ilikuwa ni mbio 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 mpaka kwa mchungaji. Unakumbuka yule mchungaji katika sehemu ya pili tulisikia na tulimfahamu anaitwa Mchungaji Elia. Kwa hiyo Rehema moja kwa moja mbio kwa Mchungaji Elia, na baada ya kule kufika ilibidi maombi makali yaanze. Maombi makali kweli kweli, kwa sababu mali zile ikaonyesha zimepatikana kwa maagano mabaya ya nguvu za giza ambayo Rehema huenda angekuja kudhurika baadaye, kwa sababu kulikuwa kuna agano pia la kila atakayeishi ndani ya nyumba ile ambayo ina hicho kichumba lazima aje kupata madhara na majanga, yani lazima aje adhuriki katika maisha yake. Kwa hiyo ilibidi Mchungaji Elia aanze kumwombea Rehema na maombi makali yakaanza. Pia akamwelekeza lazima kufunga, wawe na mfungo wa kuomba. Kwa akawa na maombi ya kufunga, kuomba pamoja na kuombea nyumba. Unajua haya masuala ya nguvu za giza huwa yanakuwa na connection kiasi kwamba wanajua kwamba tayari kuna mtu anapambana na nguvu hii. Connection ikahusika bana. Vita ikaanza, ikawa upande wa ile nguvu ya giza na upande wa nguvu ya Mungu. Nguvu ya giza iliyomfanikisha Bana John ilianza kupambana. Pambana kweli kweli. Ndani ya ile nyumba unaambiwa mambo yalikuwa ni mambo kweli kweli. Vitu vilianza kuanguka vyenyewe mwenye ile nyumba. Maombi huko mchungaji wanaomba huko hatari. Na ile nguvu nayo inapambana pia kurudisha mashambulizi. Vitu vilianza kuanguka. Vyombo vipo kwenye kabati, hamna aliyetikisa kabati, vyombo vinamwagika mpakanya mpakanya, ni kupasuka pasuka, vunjika vunjika. Vunjika ovyo ovyo. Sauti za ajabu zinasikika mle ndani. Ghafla Danieli na Emini John naye alikuwa kwenye harakati zake akiwa na gari aliyokuwa ndo gari yake, gari ya kifahari kweli kweli, imenunuliwa kwa pesa mingi sana. Ile gari na yenyewe ikaharibika ghafla tu. Maombi wakati yameendelea siku na siku, siku na siku, siku mchana ni maombi, lichomoze lizame ni maombi. Mali zile za Danieli zikaanza kupukutika taratibu. Mali baada moja baada ya nyingine zikaendelea kupukutika taratibu. John alianza kupoteza vitu. Poteza kweli kweli. Biashara zake zikaanza kuingia hasara, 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 hasara. Wateja wake waliokuwa wanaenda kujumua vitu kwake katika biashara zake wakawa hawamtafuti tena, akiwapigia hawapokei. Siku moja usiku, John akiwa ndani, Akaongea na alisikika akisema tena kwa sauti iliyojaa hofu, wamekuja kuchukua walichonipa. Wamekuja kuchukua walichonipa. Wamekuja kuchukua walichonipa. John alizungumza maneno hayo akiwa amejawa na hofu sana. Haelewi imekuwaje. John atakuwa katika hali gani? Maisha yake yataendelea vipi? Atatoboa kweli ama ataishia hapo? Maisha yake ndio yatakwama, yataishia hapo? 0744139543. Nini kiliendelea kwenye maisha yao? Najua ndicho natamani kufahamu. Sehemu ya tatu ya simulizi ya Siri ya Nyumba ya Mafanikio. Hii ni sehemu ya tatu ambayo inakomea hapo. John mambo yake yameanza kuharibika. Maombi ambayo yameendelea kufanywa kule yameanza kuleta matokeo. Je, sasa hii ndoa itakuwepo kweli? Familia hii itakuwepo kweli? Katika sehemu ya 4 tutajua, je, ndoa itakuwepo? Je, John atakubali kuishi maisha ya kutokuwa na chochote wakati alikuwa na utajiri ambao ni wa kutisha? Imejulikana ukweli, maombi yamefanya kazi. Mkewe Rehema amekimbilia kwa mchungaji, maombi yamefanyika, mali zimeanza kupukutika. John atakubali kuishi maisha ya kutokuwa na mali wakati alizoea kuwa na mali? Wewe unafikiri ataweza kukubaliana na hiyo hali? Unaweza ukaandika ujumbe wako katika nambari 0744139543. Simulizi hii inaitwa Siri ya Nyumba ya Mafanikio. Msimuliaji wako ni mimi Fidia Tinga. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi. Katika sehemu ya 4 tutajua maisha yaliendeleaje kwao, Rehema mkewe, nini kiliendelea kwake pia wakati ukweli umejulikana, mali za mumewe John ambazo pia Rehema alimkuta nazo wakati anaolewa na John. Imejulikana kwamba si mali halali ambazo zimepatikana kwa njia za kawaida, bali ni mali zilizopatikana kwa nguvu za giza. Maombi yamefanyika, mambo yameanza kuharibika kwa bwana John. Rehema yeye atachukua maamuzi gani? Ataendelea kuishi na huyu mwanaume? Ungekuwa wewe unamshauri nini Rehema? Ukweli umeshajulikana, maombi yamefanyika, mali zimeanza kupukutika. Unamshauri nini Rehema? Aendelee kubaki hapo ama ikiwezekana aangalie tu namna ya kuweza kuondoka kabisa, hata kama mali zile zimeanza kupukutika, kwa maana ya nguvu za giza tayari hazifanyi kazi tena. Ungemshauri nini Rehema? Nipokee simu tatu kwenye 0744139543. Ungemshauri nini Rehema? 0744139543. Kwenye line huyu hapa yuko tayari kwenye line. Hello.
Halo.
Karibu, unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Bahati Enoch Sogolela nikiwa Igurusi.
Karibu.
Asante. Mimi ningelimshauri Rehema aendelee kuwa na bwana yake, ila la msingi sana amuombee bwana yake ili maagano shetani yaweze kuondoka. Halafu mwanaume huyo yatakuwa na majuto na kujifunza kwamba maisha ya sasa hayategemei nguvu za giza, sababu nguvu za giza ni za muda mdogo. Kumtegemea Mungu ni jambo la msingi na ni utajiri tosha na ni utajiri wa milele.
Amina.
Mimi nimshauri Rehema, ninamshauri Rehema ambariki sana, amkumbatie mume wake, ndoa itakuwa nzuri kwa sasa kuliko ni miaka mingine yote.
Ubarikiwe. Haya, asante sana kutokea Igurusi kwa ushauri wako pia kwa Rehema.
Asante sana.
Haya, kwenye line mtu mwingine wa pili. Hello.
Hello.
Karibu, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Priska, natoka Tunduma. Habari za jioni.
Karibu kutokea Tunduma hapo. Hapa ni Salama Studio, sijui Tunduma.
Wema kabisa. Mimi namshauri Rehema akae na bwana yake kwa kuwa yeye ameokoka kweli. Aendelee kumuomba Mungu, mume wake naye atabadilika, naye atamfuata njia anayoendea ya Mungu mwenyewe.
Okay. Haya, ubarikiwe sana pia.
Nashukuru kabisa.
Asante pia, tarajia pia sehemu ya 4 ambayo itakufunza mengi zaidi.
Asante, nashukuru sana. Jioni njema.
Nawe pia. Kwenye line simu ya mwisho ni ruhusu 3 kwenye line. Hello.
Hello.
Karibu, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Rehema Daniel au Mama Nori kutokea Simambwe.
Kwa kweli hii hadithi imenifundisha mambo.
Karibu. Haya, yeye huyu katoweka. Haya, sawa. Katoweka huyu. Huyu kwenye meseji anasemaje? Wacha niangalie meseji chache hapa. Usipige tena simu tafadhali, niangazie meseji. Kwenye meseji watu wanasema aje? Kwenye meseji watu wanasema aje? Aachane naye tu, atafute bwana mwingine, anaitwa Kauthari, yupo Teku. Rehema aendelee kuwepo hapo, ila aombe zaidi ili wabaki katika njia iliyo sahihi. Ezekia Madeni wa Isenga. Da, Kakatinga niite Mama Omi kutokea Uyole. Huyo dada anasema amshirikishe Mungu sana, amshikilie Mungu sana. Rehema, huyo mwanaume piga chini, endelea na maisha yako. Sara kutokea Majengo anaandika hivyo. Haya bana, sawa, piga chini. Kupiga chini alafu atafute bwana mwingine au mambo ni magumu sana upande wa Rehema. Yaani ukiwaza mambo ni magumu sana. Ukweli umeshajulikana, mali zimeshaanza kupukutika. Maana yake asamehe kwamba tayari zile mali ambazo ni za nguvu za giza tayari yale maagano yamevunjwa. Arejee kuishi na mumewe ambaye sasa kwa wakati huo tayari yuko hoi bintaabani kwenye upande wa kifedha. Mambo tayari kwake ni magumu mno. Afanyaje? Afanye aje Rehema jamani? Rehema, huyo mwanaume piga chini. Haya, Sara kutokea Majengo imejirudia. Mimi hapo namshauri aachane naye tu, huyo mwanaume si chochote wala si lolote tena. Mimi ningemshauri tu aondoke. Kama ana akili huyo mwanaume ataishi maisha ya kuishi kwenye shida na changamoto. Anasema hapo tu wamrudie Mungu, hata wakiachana haitasaidia kitu. Yeye anaitwa Isabela kutoka Isyesye. Kwa kweli simulizi ni nzuri sana na inasikitisha. Yeye anaitwa Myete kutokea Mamba F. Kaka, bora akubali tu aanze upya kupambana mafanikio. Anasema hamkuti mtu akiwa amekaa. Nafikiri anasema hayamkuti, la akasema hamkuti. Du, huyo dada alikuwa anampenda mume wake, ndio maana baada ya kuambiwa ukweli alienda kwa mchungaji. Mimi akiniambia ukweli nisingekubali. Vivian kutokea Ilomba. Haya bana. Hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inaitwa Siri ya Nyumba ya Mafanikio. Tumefahamu mawazo ya watu pia. Sasa je, mali zimepukutika? Rehema anaendelea kuwa na mume wake? Atamvumilia kwamba sasa bwana mume wangu, tumrudie tu Mungu kisawasawa, Mungu atatupa mali zingine za halali, au Rehema anaamua maamuzi gani? Sehemu ya 4 itatuambia kila kilichopo na ukweli utajulikana, nini kiliendelea kwao. I'm go by the name Fidia Tinga, msimuliaji wako. Simulizi inaitwa Siri ya Nyumba ya Mafanikio. Facebook na Instagram, TikTok, YouTube. Ukitaka kufuatilia simulizi hii unanipata kwa jina la Fidia Tinga pale YouTube. Simulizi hii na zingine nyingi ambazo ninasimulia hapa unazipata moja kwa moja. YouTube andika Fidia Tinga. Hata sehemu ya kwanza ipo, ya pili na hii ni ya tatu. Si unanielewa hivyo bana.